Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Leo tuna ndoto nzuri ambayo inasema ukiota mbwa anakukimbiza ina maana gani kiroho na kibiblia. Sasa hapa tuna kukimbizwa, lakini pia tuna ishara ya mbwa. Mbwa anaweza atumike kwa namna tatu ndotoni, aidha kama mlinzi au kama roho ya jini mahaba au kama adui anayetaka kukuumiza. Sasa kuona anakukimbiza ina maana ni lile jambo baya linataka kukudhuru, ni jambo baya linataka kukuumiza. Sasa anaweza awe ni jini mahaba au roho chafu za zinaa au liwe ni jaribu au awe ni adui wa karibu yako ambaye anataka kukuumiza. Kwa sababu kama tunavyojua mbwa ni mnyama anayefugwa na sana sana tunamtumia nyumbani na sana sana anatulinda. Lakini mbwa ni mbwa ambao wakiwa kwenye wakati wao wa kutaka kuingia katika kupata watoto, tunaona wakizunguka zunguka wakifanya uzinzi mitaani bila kuficha, bila kunini. Lakini viumbe vingine at least vyenyewe vinaweza visifanye wazi wazi, lakini mbwa anafanya wazi wazi, tena kuzunguka mbele za watu wala bila hofu na mashaka. Sasa hapa ukiona mbwa anakukimbiza, ina maana ni roho chafu, adui mchafu ambaye ni wa karibu yako, lakini anataka kukudhuru. Au unakuta ukiona anataka kukung'ata au yupo anakukimbiza, ina maana zinaweza ziwe ni roho za tamaa, roho za mawazo mabaya, roho za uzinzi ambazo zinakuwa zinakuandama, yani roho chafu ambazo zinakuwa hazimtukuzi Mungu. Sasa lazima uchunguze alikung'ata au hajakung'ata, alikuvuta nguo au hajakuvuta nguo, alikufikia au hakukufikia. Je, aligeuka akakukimbia au ilikuwaje? Ukiona anakukimbia, ina maana zile roho chafu za uzinzi na tamaa zinakukimbia, au ni maadui wa karibu sasa wamekushindwa. Maana ukisoma kwenye kitabu cha Isaya 54:17 wanakuambia kila silaha itakayofanyika juu yako haitofanikiwa, na kila ulimi utakaonena kuwa wewe ni mkosa utahukumiwa kuwa ni mkosa. Lakini pia tukifuatilia vizuri kwenye kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati 28:7 tunaona kwamba watakuja kwa njia moja lakini watatoka kwa njia saba. Lakini pia ukisoma Yeremia 1:19 anakwambia watashindana lakini hawatoshinda. Kwa hiyo utazunguka na kuangalia, mbwa anakukimbiza, mbwa anakung'ata, mbwa anakufukuza, hiyo jua ni ishara ya adui yupo kazini, anataka kukuumiza, aidha roho chafu za zinaa au adui wa karibu anataka kukuumiza, au majanga na matatizo ambayo yanakuwa ni chanzo ni kwenye familia yako au chanzo kwenye watu wako wa karibu, kinataka kukuletea majanga na madhara. Lakini ukiona mbwa wamekuzunguka, wanakulinda, wanakutetea dhidi ya maadui, dhidi ya wanyama wakali, dhidi ya watu wanaotaka kukushambulia na wanakusaidia, jua ni watu wa karibu yako ambao sasa wamesimama na wewe kwenye changamoto yako au kwenye mashambulizi yako, au pale maadui wanapotaka kukuumiza, basi watu wa karibu wapo wanakutetea au watakutetea. Mimi naitwa Apostle, ningependa uzingatie hilo ili uweze kujua ni nini Mungu anamaanisha anapokuonesha ndoto zako. We love you, God bless you, be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.